Bwana asifiwe. Kila mmoja nisalimie. Haleluya. Ya, nashukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja wenu ambaye ameingia siku ya leo ili tusikie vile Mungu anavyosema. Na siku ya leo nataka kunena maneno yasiyo mengi, kwa maana nimemsikia Mungu tangu nilipoingia kwenye ofisi akininenea juu ya watumishi wa Mungu wamepewa mamlaka na nguvu na Mungu kutamka neno katika maisha yako, naye Mungu analifuata lile neno, linakufungulia milango ambayo haingefunguka, na tena hilo neno la mtumishi wa Mungu linakufanya vile haungekuwa, na pia hilo neno la mtumishi wa Mungu linakupa urahisi wa mambo. Praise the name of the Lord. Na ninataka kutangaza siku ya leo, katika maisha yako hakutakuwa na kuslago tena. Praise the name of the Lord. Jambo lolote ambalo utakalo kuwa unaenda kulifanya, ninatangaza ya kwamba likafanyike kwa urahisi. Bwana apewe sifa. Katika ulimwengu huu ambao tupo, kuna nguvu ambazo zinamshukia mwanadamu na zinafanya maisha ya mtu kuwa rahisi. Wengine wanapong'eng'ana, wewe hautang'eng'ana, utakuwa na urahisi wa mambo, kwa sababu kuna mtu aliyetamka neno juu ya maisha yako. Na mimi niko hapa nikutamkie neno ya kwamba kutoka leo usiwe na kuslago kwa mambo, usiwe na kuslago kwa maisha. Mungu akupatie urahisi wa mambo. Hebu fanya vile ninafanya, sema urahisi. Praise the name of the Lord. Utakuwa na urahisi. Praise the name of the Lord. Nishaona Mungu akinipatia urahisi wa maisha. Nishaona. Kuna wakati ambao nilikuwa ninahitaji, nilikuwa ninaenda board kwa sababu kuna shamba fulani nilikuwa nataka niweze kubadilishiwa ije kwa jina yangu. Na wakati ambao tulikuwa tunaenda board, tulikuwa na one of my son ako hapa. Yule ambaye tulikuwa tunaenda board na yeye mwenye shamba akachelewa sana. Kwa hivyo alikuja karibu 5. Ofisi zote za serikali zimefungwa na watu wanajiandaa kutoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tulienda hiyo 5, ofisi zikiwa zimefungwa. Wakati ambao tulifika pale kwenye mahali ambapo mtu anagojea ma reception, mtu mmoja akatokea akatuona, akatuuliza, mnataka nini? Ambia tulikuwa tunakuja board, lakini mwenye alikuwa akuje atubadilishie ama atusainie amechelewa, lakini saa hii ndio anasema ako hapa karibu kufika. Praise the name of the Lord. Huyo mtu alituambia ngojeeni hapo. Sasa ofisi zimefungwa. Niliona tu huyo mama ameenda akachukua funguo, akaniambia wacheni niwaitie DO. Praise the name of the Lord. Saa 11 ofisi ikafunguliwa, tukapitishiwa kila kitu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tukaambiwa kuanzia asubuhi, hata wale waliingia saa 1 na saa 2, hakuna mtu yeyote amehudumiwa. Sisi ndio tumehudumiwa tukiwa wa kwanza saa 11. Sema urahisi wa mambo. Praise the name of the Lord. Wale wengine waling'eng'ana tangu asubuhi na hawakusaidika, lakini sisi tulikuja, tulifika masaa ambayo sio ya kazi, lakini sisi ndio tulihudumiwa. Vivyo ndivyo itakavyokuwa in your life. Praise the name of the Lord. Kule wengine wanang'ang'ana, wewe hautang'ang'ana. Mpaka watu watakuwa nauliza wewe ni mtu wa aina gani. Naomba Mungu akutendee mpaka watu wewe na shida na wewe. Hallelujah. Na waanze kuona kuna favor ambayo Mungu ameweka juu yako haiko kwa watu wengine. Mwathani arogocwo. Na leo neno lile ninakutamkia lina nguvu na lina uwezo. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ambao Reuben, ukisoma katika Genesis 49, Reuben alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Jacob. Na akiwa mzaliwa wa kwanza wa Jacob alikosea mahali, akakosea baba yake. Na baba yake aliongea maneno Ya kumpatia uzito wa maisha. Reuben, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na maribuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Aha. Umekuwa kama maji yavukayo mpaka, basi nawe hutafana tena, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipanda kitanda changu. Sasa Reuben alikuwa tu kijana mwenye ambaye akili zake hazijakomaa. Praise the name of the Lord. Najua kuna mambo mtu anaweza fanya, na ndio naambianga watu, hata wakati ambao unaamlia mtu yeyote kesi, jambo la kwanza angalia hata miaka yake. Mwathani arogocwo. Usimwamulie tu kwa sababu ya vile alivyo, mwamulie kwanza uangalie miaka yake. Kwa miaka aliyonayo anaweza akafanya jambo kama hilo. Yes, kwa sababu akili zake hazijakomaa. Praise the name of the Lord. Hajakomaa katika akili zake. Jambo lingine, huyu mtu ametoka wapi? Ametoka wapi? Amen. Watu wale ambao mnajua historia, inasemekananga ya kwamba mtu akivuta bangi hata akiacha bangi inatumia miaka ngapi kutoka kwa kichwa? Mlisikia ngapi? 7. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyo mtu hata akiokoka leo, bangi inaweza ikafanya kazi hata mwaka ujao. Kwa hivyo ni vizuri uangalie huyu mtu ametoka wapi. Isiwe ni reaction ya bangi inafanya kazi na wewe unaona kama yule mtu ako sawa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kabla hujamwamlia mtu kesi, kabla hujamhukumu mtu, jambo la kwanza angalia yule mtu ametoka wapi, angalia miaka yake. Kitu kingine, amekulia katika mazingira gani, akuleire ku. Huyu mtu kweli alikuwa na mtu wa kumfundisha adabu? Amekuwa na mtu ambaye alikuwa anamwangalia na kumwambia hii hapana, hii hapana. Mwathani agocwo. Kwa sababu watu wengine mnajua ya kwamba kulingana na vile wamelelewa hawakuchukuliwa viboko kama sisi. Kuna watu wengine wazazi wetu walituweka laini kwa sababu ya kiboko, na wengine kuumwa mpaka na meno. Lakini kuna mtu ambaye hajawahi chapwa, hajawahi pigwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima uangalie yale mambo huyu mtu ambaye amefanya, kabla hujakata kesi, muangalie na eneo nyingi. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Muangalie na eneo nyingi. Siku moja kuna mchungaji rafiki aliyepatikana na shida, na akapatikana amezini ama amefanya uasherati na mwanamke fulani, na watu wakaongea sana. Wakati walikuja kwangu, niliwaambia kwamba huyo mtu anaitwa man of God. Kwa hivyo ako na pati ya nini? Ya man. Tuko pamoja? Kwa hivyo kile amefanya, amefanya kama man. Praise God. Na wale wazee wa kanisa yake nikawaambia, endeni mkae chini na mchungaji, mumuulize sababu ya kufanya hivi, kwa maana ametumikia Mungu kwa miaka hii yote na hajawahi patikana na shida kama hii. Wakati ambao wazee walisikia na wakakaa chini, walikuja kugundua ya kwamba yule mzee alikuwa amekataliwa, yule pasta alikuwa amekataliwa na mke wake na wanakaa nyumba moja miaka 3. 3 good years. Amen. Walifanya divorce but wako bado kwa nyumba moja. Wanatoka wanaenda church pamoja, lakini kila mtu anaingia kwa rumu yake wakifika kwa nyumba. Kwa hivyo miaka 3 pasta alivumilia mpaka akafika mahali sasa majaribu yakamshinda. Tuko pamoja? Halo. Hebu geukia mwenzako mwambie, kabla hujahukumu mtu muangalie katika area zote. Bwana asifiwe. Sasa niliwaambia wale wazee, sasa tamuita mke wake muongee na yeye. Kama hatakubali kurudi kwa bwana yake, Mumpatie mchungaji ruhusa aoe. Bwana asifiwe. Ikaonekana ikiwa gumu sana kulingana na vile ninaongea, lakini mimi nimesoma maandiko. Bible inasema watu wakishindwa kukaa pamoja wanafaa kuachana, na wakiachana kila mmoja anaweza anza maisha yake. Hiyo ni Bible kama hujasoma hapo. Bwana asifiwe. Sasa mimi nishasoma hapo na nikawaambia hivyo. Baada ya yule mama kukalishwa chini, alisema ya kwamba kutoka leo nimemsamehe bwanangu, naye anisamehe, turudi katika huduma pamoja na katika mambo yetu ya maisha tuendelee. Hiyo nyumba ikapona. Tuwe hamwe. Amen. Kwa hivyo wakati ambao Reuben alikuwa anakosea baba yake, mi naona ya kwamba labda si kupenda kwake, akili zake hazikuwa zimekomaa, ama labda alikuwa na watu ambao walimpatia advice ambao haikuwa nzuri. Alitembea na watu ambao kama Ahithofeli. Unakumbuka ya kwamba Ahithofeli alimshauri Absalom na akamwambia kwamba Absalom, ukitaka baba yako aonekane umemshinda kabisa, nenda uchukue wake zake. Halo, ushauri mbaya. Amen. Bwana asifiwe. Niko na mchungaji pia ambaye alienda ng'ambo, halafu akirudi akapata watu wamegawana kanisa yake, na ni watu wazuri, watu ambao alikuwa anawapenda sana, alikuwa amewaamini, lakini alipata kila mmoja amefungua kanisa kake. Bwana asifiwe. Lakini wakati alikuja hakuhukumu mapasta kwanza. Alisema ningetaka kujua huu mzizi ulitoka wapi, hii mbegu ilitoka wapi, because I know my sons and I know my daughters. Lakini hapa lazima kuwe na baba wa haya maneno. Nani ameshauri watoto wangu ili wafanye kitendo kama kile? Kwa hivyo hakuona watoto wake wamekosea kwanza, aliona kuna mtu amewashika mkono akawaelekeza na akawafikisha pale. Praise the name of the Lord. Na akawaita akawaambia, wanangu, kile mmefanya sio kibaya, lakini ningetaka kujua ushauri wa kufanya hivi ulitoka wapi na sio kwangu. Praise the name of the Lord. Wakafunguka moyo, ambia kwamba mchungaji fulani rafiki yako ndiye alitushauri, hata sisi tumekomaa, kila mtu tu anaweza fungua kanisa yake, uache kututumia hapa vile unatutumia vibaya. Praise the name of the Lord. Sasa akajua ya kwamba shida haikuwa kwa watoto wake, shida ilikuwa kwa yule. Naye akawafundisha kimaandiko, akawaambia kwamba wanangu, hata kama mnahudumu bila baraka zangu, kuna mahali hamwezi mkafika. Maana yule aliyowafanyia hivyo anataka mgawe laana, sio baraka. Na wakati aliwafundisha na maandiko, walifunga uto mtuma kanisa twao na wakarudi kwa kanisa. Praise the name of the Lord. Tunashikana. Amen. Hapa kuna mtu ambaye Mungu anataka kuanzia leo. Usione mambo na macho yale ulikuwa unayaona nayo. Uone mambo na macho ingine ya kiungu. Maana macho ya kiungu haihukumu kwanza. Macho ya kiungu yanatafuta kiini cha hili jambo. Turanyitana. Mwathani arogocwo. Na niwaonyeshe utofauti. Sasa alipomlaani, alimwambia kwamba katika ulimwengu hatafanikiwa. Reuben hatafanikiwa. Kamwambia wewe hutafana. Kufana ni kusema ya kwamba hutapanuka. Bwana asifiwe. Mambo yako haitakuwa mazuri kwa sababu ya kile ulinitendea. Na akamlaani, naye ni baba yake. Praise the name of the Lord. Lakini mtu aliye na macho yasiyo ya kawaida, mundu wina muonere utari wa kawaida, akatokea katika maisha yake. Deuteronomy 33 and verse number 6. Deuteronomy 33 verse number 6. Bwana asifiwe. No nginya tukorwo twina muonere utari wa kawaida. Haya, huyu naye ni Musa. Wakati ambaye Moses alikuja akiwa na anointing, mafuta ya Bwana, amepakwa, nguvu za Mungu ziko juu yake.
Akapatana na Reuben, mtu ambaye amelaaniwa na baba yake, kwa sababu ako na anointing, nena muonere wa ũngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ũndũ ũkenagia ngoro yakwa niĩ. Mimi nasemanga ya kwamba hata nikimpata mtu ameua leo, Bwana atukuzwe, mi sina shida na vile ameua leo, nina shida na vile hataua kesho. Twĩ hamwe? Kwa hivyo nina shida na vile naweza nikamsaidia na nimuonyeshe umuhimu wa huyu mtu ambaye anaona anafaa kufa, umuhimu wa kuishi kwake. Mwathani arogocwo. Tamenya kũrĩ andũ makumenete mũno. Praise the name of the Lord. No wewe tata wa mũndũ. Iva labda kuna mahali unaingiaga tutoto tunarukaruka, anti amekuja. Lakini kuna mtu mwingine anakuangalia anasema huyu aroku arothira. Kuna mtu unafurahisha, wewe ni mtoto wa mtu, wewe ni brother ya mtu. Hata kama kuna watu umekwaza, kuna watu wengine ambao wanafurahishwa na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa ajili ya hao watu wanafurahishwa na wewe na uishi. Sasa Moses alipoangalia Reuben, mtu ambaye alilaaniwa na baba yake, kwa sababu yeye alikuwa na macho ya kuona mbali, akamwambia kwamba Reuben, na uishi usife. Praise the name of the Lord. Reuben, urotura na ndũgũkua. Mwathani arogocwo. Maguta marĩa Ngai aitĩrĩirie Musa makĩarĩria Reuben muoyo kũrĩ maũndũ marĩa marĩirio nĩ ithe gĩkuũ. Ũmũthĩ ndakwarĩria muoyo. Mambo yale yote yamenenewa kifo maishani mwako, ndamarĩria muoyo. Haijalishi nani aliyeongea. Kwa anointing ambayo nimepewa, ninasema ya kwamba hiyo mambo ipate uhai in Jesus name. Hallelujah. Musa akĩra Reuben, Reuben ũrotura na ndũgũkua. Maguta ma Ngai nĩ matũrutaga irumi-inĩ na mĩnyororo-inĩ ya irumi. Mwathani arogocwo. Gwĩ kũndũ tũtangĩkinya tũtarĩ na maguta, na kama hatuna watu ambao wanatunenea katika maisha yetu, kuna mahali hatuwezi tukafika. We need somebody atakayezungumzia haya maisha yetu. Bwana atukuzwe. Wakati wana wa Israeli walipata kiu kule jangwani, Mungu alimwambia Moses, chukua mti, enda uongeleshe jiwe, litatoa maji watu wangu wakunywe. Mtumishi wa Mungu anakuaga na anointing ambayo hata jiwe linaweza likamsikia. Unaona hayo mambo, unaona mazito sana, magumu kama mawe. Imagine yana masikio ya kusikia. Halo? Hebu uliza mwenzako, ni jambo gani hilo unaona ngumu hivyo kama jiwe? Haleluya. Ni kiundu kiriko kiu unaona kirito ũguo? Unahitaji tu neno moja kutoka kwenye madhabahu leo, ya kwamba kutoka siku ya leo upate urahisi wa mambo, urahisi wa maisha, na using'eng'ane tena, because there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kutamkiwa baraka, kutamkiwa neno la kurahisisha maisha yako. Mimi niliingia chini ya my bishop ambaye alinilea kiroho nikiwa mtu wa chini sana, na nikiwa mtu ambaye hata kuvaa ni shida, kula ni shida, kila kitu ilikuwa shida. Lakini maneno ya mtumishi wa Mungu, praise the name of the Lord, maneno ya mtumishi wa Mungu, amen. Hebu tuende kitabu cha Second Chronicles 20 and verse number 22. Ndio amenisaidia kufika mahali ambapo nimefika. Juzi niliamka usiku nikaangalia vile Mungu amefanya maishani mwangu, kamwambia my God, surely you are good. Sijui kana kwamba ushawahi fika mahali unaangalia mpaka mahali umelala na mahali ushalala, ukamwambia Mungu ni asante, kama ni mimi nimelala hapa leo. Amen. Niliwaambia watu ya kwamba sisi tumelelewa na maisha mazito.
Mama yetu alikuwa ametufundisha, alikuwa na course na akatupatia kutengeneza mattress. Tulikuwa tunachukua gunia mbili, unasishona, alafu mnaenda mnakata nyasi mnaweka ndani, mnatengeneza mattress. Praise the name of the Lord. Tulifundishwa na mama yetu kutengeneza mattress. Ni no ngũturĩre gĩtanda. Mwathani arogocwo. Naweza kukutengenezea mattress. Na ukilalia hiyo mattress, ukilala kidogo unapata ya kwamba hiyo nyasi tena imeshikana. Alafu unajua tulikuwa vipi, tulikuwa tuna nini usiku. Wetu kulikuwa kuna nyesa usiku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiamka mattress imenyeshewa. Kwa sababu ya hiyo kunyeshewa, wadudu wengine wanaingia na huko chini ya nini? Praise the name of the Lord. Hello. Hello. Lakini siku ya leo my friend, mahali yake ninalala. Niliamuka wiki nikamwambia Mungu uinuliwe. Mimi ndiye nililalia zile gunia. Kumbe Mungu ulikuwa unapanga nitafika hapa. Surely you are good God. Lakini ili nifike hapa, kuna mtu ametumika kunenea maisha yangu. Kuna mtu ametumika kuinua my faith. Ya kwamba mahali hapa ulipo Mûirûrî unaweza ukatoka. Unahitaji tu kujua mapenzi ya Mungu. Uachane na mambo mengi, uachane na dhambi na ukae kulingana na mapenzi ya Jehova. Mkono wa Bwana utakuinua na utakufikisha. Praise the name of the Lord. Nisema Second Chronicles 20 and verse number 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mnasikia wapendwa? Tukimwamini Mungu tutakuwa strong. Lakini kama tunataka kufanikiwa katika maisha, lazima kuwe na nabii anayeongea juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Yule nabii ambaye mimi niliingia chini yake, siku moja akaniambia kwamba, na wakati huo nimeajiriwa kazi, ninafanya kazi ya Shaba Boy. Nilikuwa nafanya kazi ya Shaba Boy kwa brother yake, dada huyu ako hapa anaitwa Joki. Amen. Nilikuwa nafanya kazi kwa brother yake. Mshahara ni 3,500. Anajua vile ninasema. Mwathani arogocwo. Na nikiwa hapo ndipo nilinenewa neno la kinabii. Kaambiwa kwamba Mûirûrî, nimekuona ukiwa umekalia kiti. Nimeona ukiwa na ofisi mbili. Watu wamekugojea uwahudumie. Na kuna ofisi nyingine umekaa na nimeona ukiwa na kiti inasunguka. Mwathani arogocwo. Ati unasema next. Hello. Praise the name of the Lord. Yaani Shaba Boy, mtu ambaye mshahara wake ni wa 3,500, anaambiwa ya kwamba atakuwa na, oh my God. Hebu John kuja nikutumie Pastor John. Watu labda hawaamini vile ninawaambia. Nataka niwaonyeshe nguvu za kinabii. Hebu niletee kiti moja hapo yangu. Ile unaona smart. Kwanza hiyo ninakalia. Hiyo iko pande hiyo. Nataka niwaonyeshe nguvu za Mungu. Ndio uamini ya kwamba unahitaji tu neno na nabii siku ya leo. Hauhitaji mambo mengi, neno na nabii ndio uweze kufanikiwa. Hebu tusomange pale kitabu akuje. Aha. 1 2 3 tuendelee. Ndivyo mtakavyo fanikiwa. Sasa angalia wapendwa, wakati bishop alinitabiria, angalia kiti yangu. Next. Praise God. Hallelujah. Hii kiti wakati Mungu alikuwa naongea ya kwamba nitaikalia, Na nitakuwa ninasunguka nayo. Nilikuwa mtu ambaye hana hope ya maisha. Nilikuwa mtu ambaye hata nikifunguliwa macho hivi. Unajua kuna wakati wazazi wetu walikuwa wanatufungua macho hivi. Ukiwa na kitu kwa macho halafu wanakufanya usafanyiwa hivyo. Hata kama yangu ingefunguliwa hivyo, singeona mbele yangu mema yanayokuja. Lakini kuna mtu amepewa macho ya Mungu, anaitwa nabii, anaona mbele ya maisha yako. Akaniambia kwamba siku inakuja. Leo hii ukiingia, niko na ofisi mbili. Iko na hii ofisi na niko na ingine iko hapa kubwa. Watu wale wanataka kuniona wananigojea kwa hii. Alafu nikiwa kwa hii nikimaliza ninasema next. Praise the name of the Lord. Next. There is God in heaven. Unahitaji tu neno la nabii, my friend. Na kutoka leo ninakutamkia hili neno ya kwamba maisha yako yabadilike. Na usiwe na ugumu wa mambo tena. Hata shetani akitaka kuyafanya maisha yako kuwa magumu, hili neno la nabii Francis linasimama mbele. Linamwambia huyu ashatamkiwa neno. Maisha ya huyu asiwezi kuyafanya magumu. Amen. Kuna mama alikuwa mshirika wa hii kanisa, na msichana wake kupitia shule akaenda akarikrutiwa kuwa devil worshipper, na akaambiwa ya kwamba apeane kijana yao mdogo, lakini kijana yao mdogo ni mtoto wa huku wa Sunday school. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambao yale mapepo yalikuwa nakuja kuchukua mtoto yule, Bwana asifiwe, yakashindwa. Wakati yule msichana alikuwa anafanyiwa deliverance, akasema kuna kitu moja tumeshindwa kuchukua my brother tumpeane mikononi mwa shetani. Kaulizwa kwa nini? Akasema every time tukija kuchukua yeye, tukija tunaona ni yeye, tukifika tunapata ni Bishop Mûirûrî. Bwana asifiwe. Yaani wanaona kabisa wakitoka kuzimu na kule kwingine ni mtoto amelala. Wakija kumchukua wanapata mtoto mwili wake umebadilishwa, sasa ni Bishop Mûirûrî. Wanaenda bio. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ninaomba ombi hili mbele zako, Mungu aonekane in your life. Praise the name of the Lord. Na roho ambayo inafikiria inaweza kukuataki isifanikiwe. Bwana asifiwe. Unapoliamini neno la mtumishi wa Mungu lazima utafanikiwa. Juzi niliwaambia Archbishop wa Ng'ombe akaja hapa wa kanisa la AIPCA Independent, rafiki yangu na babangu. Wakati alikuja tulikuwa hapa kwa ofisi tukaongea, kamwambia dad, ningependa kutembea na ile grace unatembea nayo, kwanza ya finances, maana huyo mtu ako mbele. Bwana atukuzwe, ako mbele. Aliniambia kwamba kile unahitaji my son, nitakwambia vile Yesu aliambia yule mwizi alikuwa kwa msalaba. Akaniambia siku ya leo, amen, hiyo kitu utapokea in Jesus name. Na mtumishi wa Bwana akaenda usiku huo, mtu ambaye simjui kutoka US alinitumia 300,000. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndokĩrire ngiuga maya nĩ maindi, Mwathani arogocwo. Maya nĩ maindi maruta wĩra ũyũ. Mwathani arotũgĩra. Andũ a Ngai, tunahitaji tu kutamkiwa neno. Si uamini kutoka siku ya leo maisha yako yawe rahisi. Bwana atukuzwe. Hauhitaji mambo mengi. Neno linasema kama unataka kufanikiwa lazima uwe na nabii anayekutamkia neno. Nabii anayeiona kesho, ambaye haoni leo, anaona kesho yako vile kutakuwa. Bwana apewe sifa. Amen. Wacha itulie kidogo nikumalizie. Bwana asifiwe. Hebu inua mkono, fanya hivi tu. In Jesus name. Itulie tu kidogo tumalize, halafu iendelee. In Jesus name.
Aliye kama wewe Bwana, umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana, umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana,
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Bwana
umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
aliye kama wewe.
Sema Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana, umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Nasema Jehova umetamalaki, ni nani aliye kama wewe Bwana?
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Umetamalaki, hakuna aliye kama. Nasema hakuna aliye kama Mungu wa Israeli, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye wa Israeli, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli,
Hakuna kimbilio kama Mungu wa Israeli, aliye kama Mungu wa Israeli.
hakuna wa Israeli,
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli, aliye kama Mungu wa Israeli.
hakuna Israeli,
Hakuna kimbilio kama Mungu wa Israeli, aliye kama Mungu wa Israeli.
hakuna,
Hakuna kiongozi kama Mungu wa Israeli, aliye kama Mungu wa Israeli.
hakuna
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza, anaweza,
anaweza, anaweza mwana wa Mungu,
anaweza, sema anaweza,
anaweza, anaweza,
anaweza mwana wa Mungu, anaweza, anaweza,
anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
anaweza, sema jemedari,
Jemedari, jemedari,
jemedari mwana wa Mungu, jemedari,
jemedari, jemedari,
oh jemedari, sema anaweza,
mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
anaweza,
Anaweza,
kurahisisha maisha,
anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
anaweza, sema anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
anaweza anaweza,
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 anaweza mwana wa Mungu.
Kimbilio mwana wa Mungu, kimbilio, kimbilio,
Kimbilio, kimbilio mwana wa Mungu.
kimbilio, kimbilio,
Kimbilio, kimbilio, kimbilio mwana wa Mungu.
kimbilio.
Kimbilio, kimbilio, kimbilio mwana wa Mungu.
Nĩmenyete no njĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai,
Tora ũrĩ o Ngai,
ndũinainagio nĩ maũndũ,
kanoka
tuĩkanagĩria nduma-inĩ. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai,
Ũgũtũũra ũrĩ o Ngai,
ndũinainagio nĩ maũndũ, kaguo.
kanoka guoyogio nĩmo.
Amen. Praise God. Hallelujah.
Kwa hivyo unahitaji tu neno la nabii, atamke neno, maisha yako yapate mwelekeo na upate urahisi wa mambo. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wakati ambao Bishop aliendelea kunenea maisha yangu, maisha yangu yakaanza kubadilika. Nilifunguka macho. Kuna mwimbaji ambaye anaitwa Mary Otieno ambaye anaibanga, nilikuwa kipofu moyoni, lakini Yesu akanifungua, nikaona mwangaza wa mbali, nayo furaha moyoni. Sasa
Sasa naweza kuona mbali
kwa Roho Mtakatifu Mimi sasa
wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Sema
Sasa naweza kuona mbali Mtakatifu wa Mungu.
kwa Roho Amen. Praise the name of the Lord. Ili uone mbali, unahitaji mtu atakayeona mbali kwanza, akwambie huko anaona mbali ni nini anaona. Praise the name of the Lord. Siku moja tulikuwa tunataka kuhama church sababu tumeobeshwa sana, na wakati ambao tulikuwa tunapanga vile tutahama, Bishop akaelekeza mkono mahali nilipo, kaniambia, wewe usiende, wacha wale wanaenda waende. Bwana asifiwe. Halo, maana nabii anaona mbali. Akaniambia kwamba ninaona Mungu atakubariki na gari. Mi mpaka nilicheka. Mshahara wa 3,500, gari itatoka wapi? Najaribu kuwekeza, hakuna kitu ambayo naweza kuweka. Basi siku ya leo hata sio gari, Mungu amenibariki na magari. Praise the name of the Lord. Unahitaji tu, hebu ambia mwenzako, unahitaji tu neno la nabii, maisha yabadilike. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mchana wa leo mimi ninakutamkia hili neno. Kutoka siku ya leo usiwe na uzito wa mambo. Usiwe na uzito wa mambo. Mungu apigane na kila uzito auondoe. Wewe uwe na urahisi wa mambo. Urahisi in Jesus name. Sema urahisi. Sema tena urahisi. Sema tena. Amen. In Jesus name. Nilibeba mafuta hii ya anointing oil na gari, nilikuwa nimeweka my wallet hapo, ikamwagika na ikamwagikia my ID na ikawa imeharibika. Wakati ambao iliharibika, nikafikiria vile nitachukua ingine, kwa maana ile nikienda kwa bank ama mahali inahitajika kuna shida, maana picha yangu ilikuwa imeshaondoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu alinipatia tu rafiki mmoja, kaenda kwake akaniambia kwamba hiyo kitambulisho inaweza ikatoka, lakini siku hizi sijui mashine ya vitambulisho ni kama imeharibika, inatoa chache sana. Kamuuliza kwa zile chache yangu haiwezi ikatokea hapo. Praise the name of the Lord. Akaniambia wewe inaweza. Praise the name of the Lord. Within hata wiki moja haikuisha, mimi nilikuwa na ID. Wiki moja haikuisha. Praise the name of the Lord. Maana maisha yangu si ya kung'ang'ana. Kuna anointing ambayo inapeleka maisha ya. Naomba kuanzia leo, kile watu wanaweza wakagojea mwezi, wewe unagojea wiki. Na cha wiki kiwe ni cha masiku, cha masiku kiwe ni cha masaa, cha masaa kiwe ni cha madakika, cha madakika kiwe ni cha nukta. In the mighty name of Jesus. Baba akupatie urahisi wa maisha, na wale wengine wakikosa, wewe usiwahi kosa. Mungu amake sure ya kwamba wewe utapata. In Jesus mighty name. Praise the name of the Lord. Tusome tena hili tumalize. Ametuwekea nini? Tafsiri ingine inasema ya kwamba kesho yake wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda mpaka katikati ya jangwa la Tokea. Walipokuwa wakiondoka, Yehoshafati alisimama akawaambia, nisikilizeni enyi watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu. Mwaminini Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nanyi mtakuwa imara. Muwe na imani na manabii wake, nanyi mtafaulu. Nani ataka kufaulu? Uwe na imani, na hivyo nimekuambia ya kwamba kutoka leo hakuna uzito wa mai. Mungu anajua vile atafanya juu ya maisha yako. Na mahali popote utaona kama kuna kauzito, kumbusha hiyo uzito. Uiambie mimi nishatamkiwa neno na Nabii Francis. Haleluya. Mimi mambo yangu yatakuwa rahisi. Hata wakati unaona watu wako na mambo mazito ya maisha na nini na flood na whatever, wewe hutapatana na flood mahali. Utaiona. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Psalm 91 ya kwamba wengine wataanguka pande ile 10,000, wengine 1,000 pande ile, lakini wewe hakuna ubaya utakao kukaribia. Ninakutamkia hakuna ubaya utakao kukaribia. Kama corona ilishindwa na wewe, hata flood haitawezana na wewe. In Jesus mighty name. Hallelujah. Na kama watu wanasema maisha yako juu na bado una survive. Hallelujah. Mambo yatakuwa mazuri. Wewe una nabii wa kukutamkia neno. Elisha aliambia mtu wa Mungu, akaambia mfalme wa Samaria ya kwamba kesho unga huku unaona kuna jaa hivyo itakuwa inatoka shilingi 1. Kamwambia hata Mungu akifungua milango na dirisha za mbinguni, mtu mmoja ndivyo alisema, hiyo haitawezekana. Akaambiwa kesho utaona hiyo ikiwa imewezekana, lakini kwa sababu we hukuamini nabii. Si umeona? Ukiamini nabii ndio utafaulu. Lakini huyo aliambiwa kwa maana hukuamini nabii, wewe utaona na hutakula. Ukikosa kuamini nabii utaona, lakini wewe utatendewa. Tuko pamoja? Kwa hivyo usiwe mmoja wa kulikataa neno la unabii, na haswa nabii ambaye unajua ya kwamba anatumiwa na Mungu. Mimi najua Mungu ananitumia, na leo Mungu ananitumia nikiwa nabii. Leo mimi si pastor. Leo mimi ni Nabii Francis. Hebu niiteni Nabii Francis. Yeah, leo ninatumika nikiwa nabii kwa ajili ya maisha yako, ili Mungu arahisishe maisha yako. Na kama nikiwa na mshahara wa 3500 nilitabiriwa nitakalia kiti kama hii. Kai, Bwana asifiwe. Na hii nililetewa na mbunge mmoja. Hii nimenunuliwa na mbunge mmoja. Maana tukiombea serikali hii na iliingia, tuliambia Mungu tunataka ile serikali itakayotusaidia. Tutaki serikali ya kutufinyiria. Sisi hatukuomba ya kwamba ati Kenya Kwanza ishinde ama nini. Tuliambia Mungu wale unajua watakuwa upande wetu, na kwa hiyo serikali tutakula, hao ndio tunahitaji waingie. Hii nimeletewa na mbunge mmoja, Mwathani arogoco, na nimekula kura za hii serikali. Praise the name of the Lord. Wewe ukiombea serikali unaombaga nini? Halo? Ni vizuri wakati unaomba uombe ya kwamba watu wale hawatakuja kukufinyiri na watakuwa msaada kwako. Kwa hivyo hii nimeletewa na mbunge mmoja. Hata ukiangalia iko na mark na hapo nyuma. Lakini ili usijue ni nani, wacha nipindue. Praise the name of the Lord. There is God in heaven. Maisha yenu yawe rahisi. Na Mungu asiangalie your background. Aangalie tu huruma zake na hili neno ambalo nimenena. Biblia inasema katika kitabu cha ni Isaya ama ni Jeremiah ya kwamba Mungu hufuatilia neno lililonenwa na watumishi wake ili akaweze kulitimiza. Mungu akafuata hilo neno alitimize. Urahisi wa mambo in Jesus name. Jiombee tumalize ibada ya siku ya leo. Inamisha uso wako ujiombee. Baba, ni asante kwa maana umeaminika sana. Wewe ni mwaminifu na wewe ni wa ajabu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Ninaombea watu hawa urahisi wa maisha, wote ambao wananitizama, wote ambao wananisikiliza, wote ambao wanatufuatilia, ninawaombea urahisi wa maisha katika jina la Yesu Kristo. Baba, warahisishie vijana hawa maisha, warahisishie wamama hawa maisha, warahisishie wazee hawa maisha, warahisishie watoto hawa maisha, warahisishie wachungaji hawa maisha.
Ninaomba Bwana wa majeshi, kuanzia leo kuwe na urahisi wa maisha kwa kila mmoja wetu, kuwe na urahisi wa maisha, urahisi wa maisha katika familia, urahisi wa maisha kwa yale tunayoyafanya. Tumekataa uzito wa maisha, uzito wa mambo, uzito kazini, uzito nyumbani, uzito kwa mambo yetu. Baba, tumekataa na tumeomba kuanzia leo utupatie urahisi wa maisha. Niwe watamkia hawa wapendwa urahisi wa maisha, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha, in the mighty name of Jesus.